Katika kupanua wigo wa kupata maoni ya wadau, Wizara ya Fedha ilianzisha jukwaa la kodi kitaifa, yani National Tax Forum mwaka 2023 ambalo kwa mara ya kwanza lilifanyika tarehe 11 Januari 2023 jijini Dar es Salaam. Maoni yaliyopokelewa katika jukwaa hilo yalisaidia katika kuandaa bajeti ya serikali ya mwaka 2023/24 ambayo sasa hivi ndiyo bajeti hiyo inatekelezwa. Tuliweza kupata maoni ambayo yalipelekea kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye uuzaji wa nyumba mpya zenye thamani isiyozidi shilingi milioni 50. Lakini pia tuliona ni vyema baada ya kupata maoni kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye vifaa vinavyotumika kubadilisha matumizi ya magari kutoka mafuta kwenda gesi au umeme. Na kama ambavyo Watanzania mtafahamu, hali hiyo imepelekea serikali kukusanya mapato ya kiwango ambacho kimevunja rekodi cha shilingi trilioni 3 mwezi Disemba 2023. Na tukumbuke kwamba jukwaa la kodi na uwekezaji ambalo tutalifanya tarehe 27 hadi 28 kwa siku mbili ni mwendelezo wa majukwaa ambayo tumeyafanya katika kanda nchi nzima. Tumekuwa na matukio ambayo tunapita katika kanda mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapokea maoni ya wadau hao. Sasa hiki ni kilele tu kuwakutanisha hawa wadau mbalimbali hapa nchini lakini pamoja na nje ya nchi ili kuhakikisha kwamba tunapokea maoni kutoka kwao. Katika tukio hili la tarehe 27 na 28 litajumuisha wadau ambao watakaa kwenye ukumbi mmoja zaidi ya 800 katika siku hizi mbili. Wapo wafanyabiashara mbalimbali, wapo mabalozi, wapo pia wadau kutoka serikalini na sekta binafsi ndani na nje ya nchi ambao watajumuika pamoja katika tukio hili ili kuweza kuhakikisha kwamba kama nchi tunatathmini ama tunajadili mustakabali wa uwekezaji hapa nchini, lakini pia tunajadili mustakabali wa ulipaji wa kodi na ukusanyaji wa mapato, na hatimaye tunaweza kuboresha mazingira hayo ambayo tunayaendea. Kwa kuwa hii ni mara ya pili tunaandaa tukio hili mwaka huu wa pili, ambapo mgeni rasmi katika tukio hili atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye atafanya uzinduzi wa tukio hili. Lakini pia kipekee kabisa tumesema kwamba sera yetu ambayo tunakwenda nayo mwaka huu tuiseme tunasema ni mageuzi ya sera kwa lengo la kukuza uwekezaji, ukusanyaji wa mapato ya ndani na kuongeza ukuaji wa uchumi jumuishi. Lengo la mada hii ni kuhakikisha kwamba tunajadili juu ya uwekezaji, tunajadili juu ya kukuza uchumi ambao ni jumuishi unaohusisha wananchi wengi zaidi, hasa hasa wa kipato cha chini, lakini pia tunawahusisha wananchi wote hao au wadau wote katika swala la kukusanya mapato ya serikali ili kuweza kukidhi mahitaji ya maendeleo ambayo tunayo. Kwa kuwa wananchi wote wanaweza wasihudhurie kwenye tukio hili kwa namna ambavyo tumeweza kuandaa, lakini pia tunatoa fursa ya kila mtu ama kila mdau aweze kushiriki kwenye kutoa maoni, kwa sababu hii ni bajeti ya Watanzania. Kwa hiyo tumeweka utaratibu, hata kama hautaweza kuhudhuria kwa utaratibu ambao umekuwepo, lakini pia una nafasi ya kutoa maoni na maoni yako yakasikilizwa kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha. Basi utapata nafasi kwa njia ya mtandao kuweza kuweka maoni yako hapo na hatimaye maoni yako yakatumika kama sehemu ya maandalizi ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/25, na hatimaye uchumi huu ama nchi hii tukaijenga pamoja kwa umoja wetu kama Watanzania.